For the public consumption. Gentleman is here.
Kama umekuwa ukimfuatilia rapper Jay Z kwenye matamasha mbalimbali ya kimuziki ambayo alikuwa akiyafanya na bado anayafanya licha kuwa ni muda mrefu sana hajajihusisha na muziki kwa kuachia album ama kufanya tour za kimuziki, kuna hii alama ambayo amekuwa akiifanya kila ambapo anatokea kwenye public, hasa on stage akitumbuiza. Sio yeye tu, rapper Kanye West pia way back, kipindi ambacho kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana na yeye, ni alama ambayo alikuwa akiifanya, yani anaibana mikono ama vidole na kuiweka kwa juu, lakini pia kuamuru mashabiki kuweza kufanya hivyo. Rihanna pia alikuwa akifanya hivyo since way back, na ni alama ambayo inapatikana kwenye logo ya Roc Nation, sign ambayo mashabiki walitaja ama kuitafsiria kuwa inahusisha masuala ya kishetani, yani Illuminati. Sasa kupitia hii interview ambayo amefanywa hivi karibuni, rapper Jay Z kupitia CBS Mornings pamoja na Guy Kings aliulizwa idea hii ya hii alama aliitolea wapi na kuitumia kwenye kampuni yake Roc Nation, and Jay-Z kuweka wazi kuwa sign hiyo ina maana ya diamond, yani namna ambavyo umbo la almasi linavyokuwa, na sio hivyo tu, ni idea ambayo alipata miaka 90, ni mwaka 1996 ambapo walikuwa na ushirikiano na kundi la kimuziki la R&B liitwalo Christian, ambapo kipindi walipokuwa wakifanya kazi Jay Z akawa anaambia, akawa anaongea na kundi hilo na kuambia kwamba mkiuza nakala milioni 10 basi mnaenda Diamond. Yeah, kama unavyofahamu zile certifications za muziki kwa nchini Marekani, gold, diamond, platinum. So Diamond ni rank ya juu sana kwenye certifications za Recording Industry Association of America. So hapo ndipo idea hiyo imekuja, yani kwamba kuvibana vidole katika umbo la diamond na kunyosha mikono kwa juu. Lakini kipindi ambacho wameanza sasa kuipromote hiyo sign, yani kwa mashabiki kwenye stage, ndipo ambapo pia mashabiki wakaanza kuifuatiliza na ikawa maarufu. Licha ya haya yote, bado mashabiki wanaamini ya kuwa hapana, ni kauli tu ambayo ya kujitetea, lakini kuna kitu ambacho kipo behind na kuwa ni alama ambayo inahusisha masuala ya kishetani, licha kuwa maybe asilimia kubwa watu wanaweza kufahamu hilo. Sikia hiki ambacho nikisema hapa Jay Z, hii hapa ni SnS Manager.
What does this mean? I know it means Rockefeller and diamonds, but where did you get that idea from to do that?
When we first started, we had a group called Christian. When you sell 10 million, you go diamond, right?
Diamonds, okay.
We believed in them so heavy. It was like, this group is going to sell 10 million records. So we started putting the diamond up for Christian.
Oh, okay.
That's how it all came about. And then we started playing with it, and then we started doing it at shows. Then the whole crowd started doing it and just stuck.
Started doing it, yeah.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.